Saidi Ramadhani Idi. Sisi ni watoto yatima, tunaomba msaada kama mavazi, chakula na kuomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tunahitaji vifaa, nguo za sikukuu, chakula, nguo za shule, madaftari, mabegi.
Naitwa Jamali Majaliwa, natokea Kivule. Ndugu zangu Waislamu, nilikuwa naomba mtusaidie nguo za Idi, tupatie riziki kwa ajili ya Ramadhani, na pia nilikuwa naomba muwasaidie wenzangu yatima.
Kwa jina naitwa Aisha Selemani Kituli. Tunaomba viongozi wetu wa dini, viongozi wa serikalini hawaone watoto wetu yatima waliosimama mbele nyuma yetu hapa. Naomba msaada mkubwa ambao watoto hawana nguo. Waheshimiwa, tunaomba sadaka zenu. Yoyote atakayeguswa katika awachukue hata watoto wawili, watatu, wanne, awanunulie nguo. Tunaomba jamani, tunaomba, watoto hawana nguo. Watoto wa kike wamefanikishwa, wanaume bado hata mmoja, wanapewa moyo tu hapa kupimwa nguo, lakini tunawategemeeni nyinyi viongozi. Yoyote Muislamu anayeswali anayekuwa aangalie watoto yatima, atoe sadaka kwa watoto yatima. Mwezi wa Ramadhani ndio umekaribia, wengine wanafunga watoto yatima hawana uji, hawana nini. Tunaomba hata wawalike watoto kokote kule wanakokwenda, wawe pamoja nao viongozi wetu. Tunaomba Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, mwafanyie hao watoto yatima. Tunaomba wako hapa hawana kitu chochote, viongozi wetu, Rais wetu Samia Suluhu, angalia watoto wako, watoto yatima wako hapa, ukawajalie kilichokuwa kidogo mbele yako, na viongozi wote wa dini, mashirika wote wanayeguswa kutoa sadaka ya halali ni watoto yatima na mama wajane pia.
Na mbele yenu naitwa Jumaa Mwipopo, ni amiri kiongozi mkuu wa kituo cha JAI Jamiatu Akhlaq Islamia kata ya Ukonga. Tumesimama hapa kwa ajili ya kuwajulisha na kuwaombea ndugu zetu kwa ajili ya maandalizi ya sikukuu ya Idi el-Fitri dhidi ya watoto wetu hawa mayatima. Mpaka muda huu tunashukuru Mungu kwa jitihada zenu na dua zenu tumeweza kuwafikia watoto zaidi ya 150 kwa ajili ya kuwashonea nguo watoto wetu mayatima wa kike, na nguo zipo kwa mafundi na jitihada za kuzikomboa tunaendelea nazo, lakini bado tuna watoto hawa ambao mnaona mbele yenu wa kiume. Watoto hawa wako zaidi ya 100, na watoto hawa hatujamgusa hata mmoja mpaka muda huu kuweza kushonewa nguo yoyote ile. Kwa sababu leo ndugu zangu ni hapa kuwapima, kwa sababu ndani ya watoto hawa wa kike ambao tumewapima na mafundi wanashughulika na nguo zao, wametoka kwenye familia hizi. Familia moja kuna watoto wengine 7, mayatima 8. Katika hao kuna wa kike na wa kiume. Wa kike tayari wameshapata utaratibu wa kushonewa. Leo watoto hao wa kiume wanalia, wana huzuni kuona wenzao wameshonewa, wao bado. Kwa hiyo tunaombeni sana, mtukimbilie, msichoke. Watoto hawa mayatima mnaona mbele yenu waingie kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani wakiwa kwenye furaha, na hii ndio lengo letu kubwa sana. Watoto wengi sana ndugu zanguni wanaingia kwenye Ramadhani lakini hawana uhakika wa kupata nguo, jambo ambalo linasababisha huzuni kubwa sana na kuondoa maana ya funga yao. Ndugu zanguni, tunaposema tunaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, isiwe tu kwa ajili ya kusoma Qur'ani, bali na kuangalia, je, mayatima wetu wanapataje nguo za sikukuu? Mayatima wetu watapata wapi futari? Jambo hili tukilikamilisha, tutakuwa tumeikamilisha vizuri ibada yetu ya funga ya Ramadhani kwa kuangalia viumbe wa Mwenyezi Mungu kuwatosheleza kile ambacho wanachokihitaji. Ndugu zanguni, katika hali hii iliyopo mbele yetu si jambo dogo, jambo kubwa sana, na wote mnafahamu kwamba wazazi hawa kwa katika hali nzuri, sio tu furaha utaileta kwa hawa watoto, bali furaha hii utaileta hata kwa mama zao ambao ni wajane na wengineo wapo hapa. Watoto wetu, ndugu zanguni, tujitahidi kuwakimbilia, mtukimbilie Mwenye shida kutoa kuchukua hata yatima mmoja, watano, sita, 10 na zaidi, kuwanunulia nguo, sisi tuko tayari kuwafikisha kwa hao mayatima, na akawachukua na wakagharamia hizo gharama. Jambo hili jamani, ndugu zangu, ni sio dogo, ni kubwa sana sana. Kuna wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kwamba hivi ni kitu gani Mwenyezi Mungu akikifanya mtu kinamfanya kuwa na furaha sana? Ni kitu gani ambacho Mwenyezi Mungu anakifurahia zaidi mja anapokuwa amekifanya? Alijibiwa kwamba Mtume alimjibu kwamba Mwenyezi Mungu anamfurahia sana mtu ambaye anayesaidia watu, mtu ambaye yupo kwa ajili ya manufaa ya watu wengine. Huyu amesema ndio mtu wa kwanza kwa Mwenyezi Mungu, mja wa kwanza aliyefanya hivi akawa na kifao na furaha sana kwake. Kwa hiyo ninaombeni sana, jambo la kutoa najua ni gumu, ni zito, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilizungumzia swala la kutoa, akasema kwamba ukimwona mtu ana uwezo lakini kutoa hataki, kutoa ana sita sita, basi amesema kwamba huyo mtu ni wa kuelekea motoni. Lakini ukijiona au ukimwona mtu kwamba anatoa hata kama anacho kidogo, anakitoa mara kwa mara kwa watu na kusaidia watu, Mtume Muhammad amezungumza kwa masuala hilo, huyo mtu ni mtu wa kuingia peponi. Hivyo basi wewe mwenyewe hapo hapo ulipo, tulipo, unajipima na kujua kwamba wewe ni mtu wa kuelekea wapi, lakini bado haujachelewa kama utachukua maamuzi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaangalia mwisho wako unaimaliza maliziaje na si vinginevyo. Ndugu zanguni, tunaweza kwa huzuni kubwa sana, watoto hawa wako mbele yenu, mnawaona, muwakimbilie, tuwakimbilie ili na wao waweze kuingiza furaha katika siku ya Eid el-Fitri, kuweza kuwa na nguo na kuweza kwamba kabla Ramadhani haijaanza na wao wakajikuta kwamba wanaingia kwenye Ramadhani wana uhakika wa kupata nguo za Eid el-Fitri. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote napenda kujitambulisha kwa jina, naitwa Habiba Tawakal Amirati Jai Ukonga. Tuko hapa leo msikiti wa Magereza kwa ajili ya kuandalia watoto wetu mayatima kwa ajili ya upatikanaji wa nguo za kuwafanya wakawa na amani na wao siku ya sikukuu, wakafurahi kama wanavyofurahi watoto wengine ambao wana wazazi wao wote wawili. Lengo kubwa ni kuwapa faraja watoto hawa wasijisikie huzuni wakati wenzao wanacheza sikukuu hii. Lakini bado tuna uhaba wa vitu kama tunavyozungumza kwamba tumewaandaa watoto wa kike takriban 200 na kitu, tumeshawapatia vitambaa tayari, lakini vitambaa hivyo viko kwa mafundi. Bado tuna uhaba wa pesa ya kugomboa nguo hizo, bado tuna madeni kwa mafundi, bado hatujakamilisha. Na leo tuko katika zoezi la watoto wa kiume, watoto ambao bado hawajapata vazi bado, lakini tunapenda kuomba misaada huku na kule wapate kutusapoti ili watoto hao wapate amani siku ya sikukuu, wakati wenzao wanacheza na wao wenyewe wacheze, wawe na amani, wafurahi kama wengine wanavyofurahi. Lengo kubwa ni kuwapa faraja watoto hawa waweze kunufaika na JAI na watu wengine pia. Mwenyezi Mungu tusaidie na wape imani waja waweze kuwasapoti watoto hawa mayatima waweze kupata fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.